Sisi kama Manispaa ya Mpanda tumeendelea kushirikiana na wadau chini ya usimamizi wa jemedari wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Jamila Yusuf kukusanya material, yani mbao, ili kutengeneza madawati 6,000, na mpaka sasa hivi tumesonga mbele kwa kasi kubwa kabisa kupitia chuo hiki cha VETA. Taarifa itapatikana na leo atakukabidhi pia haya madawati 578, na kupitia walimu hawa na wanafunzi basi watapokea hayo madawati. Aidha, tumeendelea kukusanya hizo mbao na mpaka sasa hivi mbao 3,000 na 2,800 tumezikusanya, lakini timu yangu iko makini, iko tayari porini, inaendelea kufuatilia nani yuko tayari kukusanya hizo mbao ambazo mahitaji yetu ni 12,000.
Na tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulitupa agizo kuhakikisha tunatafuta mbao sisi wakuu wa wilaya, na mimi wilaya Mpanda nilipewa jukumu la kuhakikisha tunapata mbao kwa ajili ya madawati 6,000 manispaa ya Mpanda pamoja na dawati 2,000 halmashauri ya Nsimbo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili la sekta ya elimu pia ulitupa agizo la kuhakikisha tunakuwa na maboma 100 kila halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa maboma hayo unaendelea na tunakushukuru pia, hivi karibuni umetuahidi tutapokea fedha kwa ajili ya umaliziaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili la mbao nilikutana na wadau ambao ni wavunaji katika wilaya Mpanda na nikafanikiwa kupata mbao 12,000. Kwa hiyo zoezi ambalo tunaendelea nalo sasa hivi ni kukusanya hizo mbao kwa ajili ya kuzileta hapa ziweze kuchakatwa na kutengeneza madawati.
Tulikuwa na changamoto moja ya upatikanaji wa mbao, zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, lakini sasa hivi kidogo zimepata utatuzi, na naomba nichukue fursa hii kumwomba mkurugenzi, lakini pia na wewe mheshimiwa, kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu ambao ni wadau wetu basi wanawasilisha hizi mbao kama vile ambavyo walituahidi. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya umeme, na hata hivyo tumeweza kukabiliana na hii changamoto kwa kufanya kazi masaa ya usiku ili kuweza kufikia yale malengo. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tutapata mbao kwa wakati na hizo changamoto nyingine ndogo ya umeme tukaweza kuikabili, ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 dawati 6500 zitakuwa zimekamilika na tutamkabidhi mkurugenzi wa manispaa. Naomba kitu kimoja kutoka kwako. Taasisi ya VETA ni taasisi kubwa, taasisi kongwe, ina vifaa, ina wataalamu wengi wa kufanya shughuli mbalimbali za ujenzi ikiwemo hata utengenezaji wa madawati. Tulifanya shughuli hiyo mwaka 2017 na tulitengeneza madawati katika shule zote za mkoa huu na tulikuwa tunasafirisha kuyapeleka kule. Kwa hiyo naomba kama itakupendeza, utakapokuwa unakutana na wadau lakini pia wasaidizi wako ambao wako chini ya ofisi yako, naomba uwape maelekezo tu wakitumia hiki chuo cha VETA Mpanda kufanya hizi shughuli.
Kama tulivyokuwa tumekubaliana, nilitoa maelekezo kwamba lazima tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kupunguza mahitaji ya miundombinu ya shule za msingi pamoja na sekondari. Na katika hilo tumepanga kumalizia maboma 500 kwa mkoa mzima wa Katavi, na tayari maboma hayo yameshaainishwa zaidi ya maboma 400 ambayo yako tayari kwa ajili ya umaliziaji na michakato inaendelea. Niwapongeze sana halmashauri zote kwa kuendelea kulifanyia kazi wazo letu la kimkoa la kuweza kumalizia maboma 500 kwa mwaka huu ili kuweza kuendelea kupunguza upungufu wa maboma kwenye shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini kwenye swala la madawati, kwa mpango huo huo tulikubaliana madawati 30,000 kwa maana ya shule za msingi pamoja na sekondari, jumla yake 30,000. Niwashukuru sana wilaya ya Mpanda na halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa kuwa wa mwanzo kunikabidhi miongoni mwa madawati yale 30,000 ambayo tayari kwa sasa mmeshayatengeneza madawati 578. Hongereni sana kwa hilo. Mmeonyesha njia kwa halmashauri nyingine kwamba jambo hili linawezekana. Tunaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wadau na kupitia fedha za makusanyo ya mapato ya ndani ya kila halmashauri. Tuliona tusisubiri serikali kuu kuweza kutuletea kila kitu, kwa sababu watoto na wanafunzi wanaoyatumia ni watoto wetu ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo niwashukuru sana pia wazazi, walezi na jamii wale ambao wameshiriki kwenye kuanzisha ujenzi wa maboma na tukaweza kupata maboma hayo zaidi ya 400 ambayo sasa yako tayari kwa ajili ya umaliziaji. Wote kwa ujumla wake niwashukuru na kuwapongeza sana. Maelekezo yangu ni kwamba Tunayahitaji sana madawati haya kwa haraka, na kwa maana hiyo nitoe agizo kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote tano za mkoa wa Katavi, ndani ya miezi 3 kuanzia sasa lazima madawati 30,000 yawe yamekamilika na yawe yanatumika kwa wanafunzi wetu katika shule za msingi na shule za sekondari. Muda ulioutaja hapa ndugu mkuu wa chuo ni mrefu sana. Hebu tujitahidi ndani ya miezi 3 tuwe tumemaliza kwa 100%. Haya ulikuwa umeweka miezi 3, lakini tumesema tunakuongezea kazi, ni miezi 3 ile ile. Kwa hiyo sasa ukipiga hesabu utaona kwamba unahitaji kufanya kazi usiku na mchana ili uweze kutimiza lile lengo la madawati 30,000 kama yote yatakuwa hayajatengenezwa. Kwa hiyo agizo la kwanza ni hilo, lazima ndani ya miezi 3 ijayo halmashauri zote, wakurugenzi wakisimamiwa na wakuu wa wilaya, hakikisheni hayo madawati 30,000 yamekamilika, na yakikamilika yaanze kutumika mara moja kwa wanafunzi wale wenye uhitaji. Lakini pia wakati wa kugawa madawati haya ambayo yamekamilika hapa kwa manispaa ya Mpanda, hakikisheni mnaanza na shule ambazo zina uhitaji mkubwa zaidi wa madawati haya au kiti na meza, ili tuondoe adha ya wanafunzi kubanana kwenye madawati ambayo machache yako kwenye madarasa yetu. Lakini swala lingine, kuyatunza. Walimu na wanafunzi, tunzeni madawati haya, tunzeni kiti na meza, tunzeni madarasa ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na yamejengwa, tunzeni shule mpya tunazo takriban 22 ambazo zimeshakamilika na zimeanza kutumika. Tunzeni sana miundombinu hiyo yote ili muweze kunufaika nyie mliopo hapa sasa, lakini na watoto wengine wa Katavi waweze kuyatumia yakiwa yanaendelea kuwa katika hali ya ubora na usalama. Lakini kingine cha mwisho kwa wanafunzi, jitihada zote hizi anazofanya Mheshimiwa Rais kuhakikisha miundombinu ya elimu inatengenezwa kwa maana ya kujengwa au kukarabatiwa, ni kwa sababu amewathamini sana wanafunzi na anajua mchango wenu katika taifa hili la Tanzania kwa sasa na kwa baadaye. Tuna viongozi wajao, tuna wananchi wajao, walimu wajao, mafundi wajao, marubani wajao, wanatoka kwenu. Ndio maana serikali hii imejizatiti sana kuhakikisha sekta ya elimu inaendelea kupata maboresho makubwa. Mtendeeni haki Mheshimiwa Rais kwa kuwa na nidhamu, kuwa na maadili ya Kitanzania bila kwenda kwenye yale maadili mengine yale ya mapenzi ya jinsia moja, kubaka, kuiba na kadhalika. Lakini cha tatu, someni kwa bidii kwa sababu taifa hili linawategemea.
Hivyo basi nipende kuchukua fursa hii kuwawakilisha wanafunzi wenzangu wote waliopo mashuleni kushukuru au kutoa neno la shukrani kwa serikali yetu, nikiwa na maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wetu wa Katavi, mkuu wa wilaya hii ya Mpanda, pia na mkurugenzi wetu na walimu wetu wote ambao wameendelea kuonyesha juhudi katika idara hii ya elimu. Mambo mengi sana wanafanya katika kusimamia na kukuza idara hii ya elimu, wanatusaidia sana. Kiukweli katika swala hili la dawati, nipende kusema neno la shukrani sana kwa ninyi viongozi wetu, mmeonyesha upendo.
Tunashukuru sana kwa dawati hizi mlizotuletea. Tulikuwa na upungufu upo katika shule hizo ambazo tumependelewa kwamba njooni huku tupunguze, na kama nilivyosikia kauli yako hapa kwamba waende wakaangalie kwenye shule zile ambazo zina uhitaji mkubwa. Nadhani tayari wameshaliona hilo, wameanza na hilo, wametuita kuja hapa. Shule zako zina wanafunzi wengi sana, hivyo kwa kupata dawati hizi ni matumaini yangu sasa tunaenda kuwanyanyua watoto wale wanaokaa chini, wanakwenda kukaa vizuri kwenye viti na kupata elimu bora. Hivyo na sisi wenyewe wafundishaji katika swala la ufundishaji na ujifunzaji tunakuwa tunalifurahia, hata mtu anayempatia elimu anakuwa anaipokea vizuri. Ndugu mkuu wa mkoa, naomba nikuahidi tu kwamba tutaendelea kuzitunza na pale zinapopata hitilafu tutaendelea kukarabati kwa kutumia maroko fundi wadogo wadogo, zitaendelea kuwa imara na tutakuwa tunaendelea kupunguza tatizo letu hili.